Hii niko hapa na wanavikundi wa FATA Vikoba Endelevu. Kama kawaida, utaratibu wao wa kila mwaka huwa wanakutana na kuadhimisha namna ya kufunga mwaka. Hawa ni wajasiriamali wa huduma ndogo za kifedha almaarufu kama vikoba. Lakini kabla ya kuelezea, kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita, kwa kazi kubwa na nzuri anayofanya kwenye taifa letu. Na tumemsikia mara nyingi sana akitamani kuona uchumi wa wananchi hususan wanawake ukibadilika, na ndio maana serikali imekuwa ikitoa fursa ya mikopo kupitia halmashauri zetu zile 10% ambazo 4 zinaenda kwa wanawake, 4 zinaenda kwa vijana na 2 zinaenda kwa watu wenye ulemavu. Hizi ni juhudi za makusudi ambazo serikali inafanya kuinua uchumi wa wananchi wake. Pamoja na serikali kupambana sana kuhakikisha inatoa mitaji kwa wanavikundi mbalimbali kwenye jamii yetu, hususan kwa sisi wa mkoa wa Dar es Salaam. Kama tunavyoelewa, mkoa wa Dar es Salaam, shughuli kubwa ya mkoa wa Dar es Salaam ni ujasiriamali. Dar es Salaam ndio mkoa uliobeba sura ya Tanzania. Dar es Salaam, wananchi wa Dar es Salaam wengi ni wajasiriamali. Tukichukulia mfano wanawake, 80% ya wanawake wa mkoa wa Dar es Salaam ni wajasiriamali. 20% tu ndio wanawake ambao wameajiriwa maofisini. Na changamoto kubwa ya wajasiriamali ni mitaji. Serikali inajitahidi sana, inapambana sana, lakini bado fedha zile haziwezi kutosheleza watu wote. Kwa hiyo tunapokutana na makundi ya kina mama ambayo wanaweza kusave wenyewe kidogo kidogo, wakakopeshana, wakafanya mambo ya maendeleo, sisi kama viongozi ni wajibu wetu kuwatia moyo, kuwaunga mkono, kuendelea kutafuta fursa mbalimbali na kuwaonyesha, kuendelea kushirikiana nao. Na ndio maana leo hii niko hapa, lakini siko hapa tu kama mbunge, mimi niko hapa kama mlezi wa hawa FATA Vikoba Endelevu. Leo wanafunga mwaka na ni utaratibu wao wa miaka yote. Ikifika Disemba huwa wanafunga mwaka kwa kukutana pamoja, kufanya sherehe, hafla ndogo, lakini kikubwa zaidi leo wanakwenda kugawana zaidi ya milioni 240. Hizi ni faida tu. Zile hisa wanazoendelea kununua ni hela ambazo wanakopeshana. Wamefikia sasa hivi kukopeshana kiasi cha milioni 40 kwa mtu mmoja. Kwa hiyo leo wanagawana faida tu. Watatoka hapa watu wamepata faida, watakwenda kulipa ada, watakwenda kufanya nini. Lakini pia ukiacha hivyo, sasa hivi wanakopeshana mikopo ya bodaboda, mikopo ya bajaji, mpaka mikopo ya magari. Na wana project nzuri sana ambayo wanataka kwenda kuifanya kupitia taasisi ya kifedha CRDB. Kwa hiyo wito wangu kwa wakina mama na wakina baba, kikundi hiki kimebeba wakina mama na wakina baba. Wito wangu kwa wakina mama na wakina baba, wasiache kujiunga kwenye vikundi ambavyo vinafanya vizuri kama FATA Vikoba Endelevu. Na niwatie moyo, hawa watu kila mwaka huwa wanasajili wanachama wapya. Ofisi zao ziko Makongo, ndani ya wilaya ya Kinondoni. Kwa hiyo wasione kama ni utapeli, kama ni uongo, ni vitu vya kweli. Mimi ni mlezi wao, naona jitihada zao na nimekuwa nikienda nao tour mbalimbali. Tunaposikia mahali kuna fursa na kwenda na viongozi, tunakaa nao mezani. Kama wiki mbili zilizopita tulikwenda benki ya CRDB, tulikaa na uongozi wa CRDB na viongozi wa FATA, tukaongea fursa ambazo wanaweza kunufaika hawa kama wana vikundi, kwa kuwa wanatunza hela zao pale, sababu wana hela nyingi. Namna ambavyo wanaendelea kuweka hela na wao wanatakiwa wanufaike na waendelee kujipanua kiuchumi zaidi. Kwa hiyo natoa wito kwa Watanzania, wakina mama na wakina baba, waje watafute hizi nafasi hapa, wajiunge ili waweze kujikwamua kiuchumi. Lakini pia nitoe wito kwa wakina mama huko mtaani kuchangamkia fursa ya mikopo hii ya 10%. Watengeneze vikundi, wakope mikopo, wanaweza kaanza na mikopo midogo wakajikwamua, then wakajikuta wame shift sasa, wamekuja kujiunga kwenye vikundi vikubwa kama hivi FATA ambavyo wanaweza kukopa mkopo wa milioni 40. Alafu kule tukaanza wengine, tukaacha nafasi kwa wengine ambao wanachipukia wakaendelea kunufaika na mikopo ile. Kwa hiyo ninawapongeza sana kikundi cha FATA na wanachama wake, ninawatia moyo. Mimi kama kiongozi nipo nao sambamba, na kila fursa nitakayokuwa naisikia nitakuwa naendelea kuwashirikisha, sababu natamani kuona wanachukua hata mashamba mikoani wanakwenda kulima huko. Yani naendelea kutafuta fursa kwa vikundi mbalimbali vya Dar es Salaam. Vikundi vingi sana vya vikoba, mimi ni mlezi kikiwa kimoja wapo hiki hapa. Lakini pia naendelea kuipongeza serikali kwa kazi nzuri na kubwa wanayoifanya kwa ajili ya wanavikundi.
Kwa majina naitwa Rehema Nelson Sombi, mimi ni katibu wa taasisi ya FATA, pia ni mwanzilishi wa hii vikoba katika taasisi ya FATA. Changamoto ambayo tunakutana nayo, tuna baadhi ya wanachama ambao wanakuwa sio waaminifu. Mtu anakuja kwa lengo la kutaka mkopo kwa sababu ametoka kwenye vikundi ambavyo havijitambui, kwa hiyo anahisi na huku alikoingia ni sehemu kama alikotokea. Lakini bahati nzuri changamoto tunazozipata ni zile ndogo ndogo ambao unakuta mtu anakopa pesa anapotea, lakini tunapomchukulia hatua basi ile pesa huwa inarudi, na ndio maana mpaka leo tumesimama tuko mahali hapa. Wito wangu kwa wanawake au sio wanawake tu, hata kwa wanaume pia. Sisi vikoba vyetu vinahusisha wababa na wamama pia. Ukiangalia kwenye kundi kama kinaitwa Wajifya, Kuna familia tano, yani couple tano, Mr and Mrs, ambacho ndio mimi nipo. Hiyo inatusaidia katika kujenga familia zetu na kujiinua katika uchumi. Kwa hiyo na waomba Watanzania waje katika taasisi ya FATA kwa ajili ya kujiendeleza kimaisha na kuweka akiba.
Kwa majina naitwa Hanifa Sadiki Tarimo na ni mwenyekiti wa taasisi ya FATA Vikoba Endelevu. Mimi nasema tu kina mama wasiogope mikopo ya Mheshimiwa Rais, ipo na inatoka. Kwa hiyo changamkia hizo fursa, sababu rais wetu anafanya vizuri, Mama Samia. Kwa hiyo wanawake wote wajitahidi na wajipambanie, watafikia malengo. Tunakaribisha sana FATA.
Haya, mtu ambaye anahitaji kujiunga na kikoba chenu anaweza labda akatumia utaratibu gani wa kujiunga?
Kikoba chetu kujiunga ni kuanzia Januari tu peke yake. Baada ya hapo wataunganishwa na chama, kwa sababu tuna mifumo. Kwa hiyo mfumo wetu kujiunga ni Januari peke yake. Kwa hiyo tunawakaribisha. Sisi hatuna vigezo uzuri katika taasisi yetu. Ukija unapewa elimu, unafundishwa, unapata fursa. Na hisa zetu ni ndogo kuanzia 20,000. Kwa hiyo kuanzia mtu wa chini kabisa anakaribishwa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.